Liza na taarifa nyingine ambapo mwanamume mmoja aliyenusurika baada ya kupigwa risasi mara saba na majangili eneo la Kasarani miezi 3 iliyopita amepata nafuu na kuruhusiwa kurejea nyumbani. Richard Muema bado anahitaji huduma ya mara kwa mara anapoendelea kupona. Wito wake sasa ni msaada utakaomwezesha kukamilisha hela zinazohitajika hospitalini anapojikakamua, pia kuwajibikia familia yake changa. Elfas Lagat na maelezo zaidi.
Richard Muema hatimaye ameruhusiwa kurejea nyumbani baada ya kupata afueni. Muema alijeruhiwa miezi 3 iliyopita kwa kupigwa risasi mara saba, na kwa mujibu wake na mkewe, kupona kwake ni miujiza ya kipekee na nafasi ya kuanza ukurasa mpya kimaisha.
There's a miracle and there's a big reason and there's something that God is hiding for us that we don't know. Yeah. Kwa sababu si kuamini kama mtu anaweza jeruhiwa that long, that sana, alafu akuwe alive.
Mguu wa kushoto wa Richard ungali na tatizo, kifaa hiki kikisalia kwenye mguu wake kwa minajili ya kuuguza majeraha mabaya ya mguu. Anatarajia kuwa kitatolewa mwezi ujao.
Hali yangu sahii naweza sema si mbaya, juu kama ni pain siumwi continuously, lakini na siumwi mguu wote, ni kapain kamoja tu haka kajuu ndio huwa kanasumbua tu peke yake, lakini si sana, kanasumbuanga venye si lazima nikuwe mobile. Siwezi shinda kwa bedi saa yote.
Matibabu ya Richard yatagharimu jumla ya shilingi 1,200,000. Hadi sasa familia, jamaa na marafiki wake wamelipa shilingi 400,000 na sasa wanasalia na 800,000 ambayo inasalia kizungumkuti kwa familia hii changa wanaojitahidi kujikimu kimaisha. Kwa mujibu wa maafisa wa polisi wa Kasarani, kisa cha Richard kitaangaziwa upya na uchunguzi kuanzishwa tena, maanake hadi sasa majambazi waliomjeruhi Muema pamoja na mhudumu wa duka Kasarani hawajatiwa mbaroni. Elfas Lagat, runinga ya Citizen, Nairobi.